Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
كيف حالك؟
طيبة طيبة شيئا فشيئا الحمد لله.
الحمد لله. تفضل معنا.
Shukran. Sauti yangu leo sijui imekwenda wapi, yani jana nimetumikisha sana, huenda ikakubali inshallah. Naam, wapendwa waheshimiwa wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim ala habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, na rehma na amani zimwendee mpenzi wetu kiongozi wetu Mtume Muhammadin na kwa familia yake takatifu, masahaba wake wema na wote waumini wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema mpaka siku ya malipo, siku ya kisimamo. Tunamuomba Allah jalla jalalu atujalie tuwe katika wafuasi wema wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kabla sijasoma, ningependa kumkumbusha Ustadh Kudra, ninaposoma katika kitabu hiki kuna baadhi ya matamko hayapatikani katika kitabu hicho ulicho nacho, hasa hasa kwenye hurufi fi au ala. Ukisha kuona mara nyingi unaniashiria kama huko ni hilo, ila hapa nakuwa nimeshamaliza kusoma hadithi kamili, na huko kunakuwa kuna neno lingine lidogo ambalo hasa hasa fi riwaya au nini. Kwa hiyo pengine nitakuwa ninaangalia hapa nikiona kuna kosa ninaashiria. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala tujalie mlango wetu wa leo, kwa kuwa ni mfupi, tuusome vizuri, tuufahamu na tuuzingatie, tuufikishe kwa wengine baada ya kutenda mafundisho haya yaliyomo, kwa sababu haya mafundisho kwa wenye ndoa au hata wale bado hawajaingia katika mapambano ya ndoa, uwanja wa ndoa, wana haja ya kusoma mapema, na hili ni somo lao zuri kabisa. Hadithi ya kwanza katika mlango huu mtukufu, hadithi ya 273. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء خيرا، فإن المرأة خلقت من ضلع، وإن أعوج ما في الضلع أعلاه، فإن ذهبت تقيمه كسرته، وإن تركته لم يزل أعوجا. فاستوصوا بالنساء خيرا. متفق عليه. وفي رواية Fi sahihaini wa fi riwayatin fi sahihaini, almar'atu kadhil'i in aqamtaha kasartaha wa in istamta'ta biha istamta'ta wa fiha iwajun. Wa fi riwayatin limuslimin inna almar'ata khuliqat min dhil'in lan tastaqima laka ala tariqatin, lan tastaqima laka ala tariqatin, fa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa fiha iwajun, wa in dhahabta tuqimuha kasartaha wa kasruha talaquha. Hadithi ina vipande vitatu. Kipande cha kwanza kinaanza hivi: Abu Hurairah radhiallahu anhu, Allah mwiradhi, alisema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alisema, istausu binnisai khaira, nyinyi kwa nyinyi kina baba mlio ndani ya ndoa, nyinyi kina kaka mlio katika maisha ya ndoa, na kuombeni na kulazimisheni muwe munapeana nasaha nzuri kuhusu wake zenu. Sawa. Akaanza kufasiri sallallahu alayhi wasallam kama mwalimu, ustadhi, ticha, mwito unavyotaka, lakini yeye aliitwa muallim na Allah subhanahu wa ta'ala. Muallim. Hakika mwanamke khuliqat min dhil'in, jua kama ulikuwa hujui, fahamu au elewa au tambua kama ulikuwa hujatambua kwamba mwanamke aliumbwa katika ubavu. Ubavu wa nani? Sio katika mfupa wa goti au mfupa wa mguu, ile mifupa migumu migumu ile, hapana, hapana. Allah anatayarisha psychologically wanamume na wanawake, tujijue. Sasa kila mmoja akijitambua itakuwa ni bora kwake na ni kheri kwake kuyaendesha maisha yake yeye na mme wake au na mke wake kufuatana na misingi ya kujitambua. Kwa sababu watu wasiotambuana au asiyejitambua kwanza mwenyewe. Mfano, kuna wanawake wanataka kuishi kama wanamume, hajajitambua kwamba yeye ni mwanamke. Utakuta anavaa amenyoa nywele panki, ameweka, amefunga mikono huko, amekwenda amevaa jeans, amenini, anatembea kama dume, akisema na change sauti, hatari. Na kuna wanamume vile vile wanataka wawe wanawake. Kwa upande huo kwanza ni haramu, ni haramu, ni haramu. Mwanamke yeyote atakayejifananisha na mwanamume anataka awe mwanamume, hayo ni hapo ni akilini mwake, lakini mwilini mwake si mwanamume. Amefukuzwa katika rahma za Allah, ni mal'unatun. Na mwanamume akitaka kujifananisha na mwanamke, huyo naye ni mal'uni, kafukuzwa kabisa katika rahma za Allah. Anampinga Allah jalla jalal, na Allah anatukataza kumpinga alivyotuumba, turidhie hivyo, atafurahi, atakuridhisha na wewe hapa ulimwenguni, Na baadaye atakupa pepo, usijali, mwisho wako wewe ndio ni peponi, si umependwa na Allah, wewe mpenzi wa Allah. Sasa nikisoma neno hili nahisi Mtume sallallahu kama vile anaishi leo na sisi eh? Nyinyi mnaonaje? Yaani ulimwengu wa leo miaka 1450, yani kama vile alifunguliwa kama kawaida yake. Wakati mwingine Allah alikuwa akimfunulia pazia, anamuonyesha yatakayotokea. Mtateka miji mikubwa ya Warusi, ya Warumi na Wafursi, mtateka, mtateka, itakuwa kweli. Maneno mengi alitabiri kwa kuwa Allah jalla jalalu alimfunulia, yani ndio ufunuo maana yake. Kwa hiyo na hapa alifunuliwa katika yale ambayo leo tunayo sisi, lakini kuna mengine aliwaambia masahaba yalikwisha malizika. Safi, tumswalie Mtume Muhammadin. Nakumbusha tena ni mwezi wake wa kuzaliwa sallallahu alaihi wasallam. Ongeza tena ya pili na ya tatu na nne, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaika ya Rasulullah. Hapa ndipo pana tofauti ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kirasul, kinabii, kiilmu, ilmu ya mbali itakayokuja. Wala hajawahi kudai kwamba ana ilmu ya ghaibu kama vile wapiga vipande, wapiga ramli wengine. Hapana, hapana, hapana. Aliwaambia Waislamu pale pale wale na wale washirikina walikuwa wanamletea fujo za ma kuntu bid'an min ar-rusuli, mimi si bid'a katika kujidai mimi na kusema kwangu mimi kwamba mimi mtume, mimi nabii, mimi si mzushi, nimezua mapya. Mimi nimepangwa katika mlolongo na mstari wa mitume na manabii, sio yangu, sikutaka mimi. Kisha akamwambia wama adri ma yufalu bi wala bikum, munichukue vile vile kama mnavyonijua kibinadamu, sijui yanayotendwa yatayotendwa dhidi yangu mimi, nitafanyiwa mimi mazuri au mabaya, wala mnyinyi sijui yatakutokeeni. Eti mtu rafiki yake Jibril alayhi salatu wassalam, na wakati mwingine anamfunulia ukweli, anakuwa mpole katika heshima yake na cheo chake. Fundisho kubwa sana, lazima tuwe watu wa kawaida eh? Pana kuvimba vimba, mtu wa mita mbili moja moja hivi moja na robo na anavimba na foka, utadhani anaweza akanyanyua milima na kuirusha. Tayari sana, tabia mbaya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatusomesha ilmu ya mwili wa mwanamke. Ikiwa mwili wa mwanamke ni dhaifu na umetokana na mwili wa Adam alayhi salatu wassalamu, japokuwa alikuwa na mita 30 na hivi nini amejaza, lakini pia yeye mwenyewe kaumbwa katika udhaifu, alikuwa na udhaifu. Maanake kitu dhaifu kinatoa dhaifu mwenzake, isipokuwa kuna degree. Hapa ni 100 kwa 100. Kukitoka kitu kingine katika hii 100 kinakuwa na 80 mfano 60 au 40, 50, inategemea na vile Allah atatoa. Mnaonaga wenyewe mkizaa watoto, wewe unaweza kuwa uko na uko tafu, uko mama mzito au mama mzito, unazaa kitoto hoi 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 hoi, taabani taabani, hata upepo ukija kanaanguka. Wewe umezaliwa na nani? Wewe ndio huyo katoka katika udhaifu, yeye sasa ndio dhaifu adhaf zaidi. Naam. Wa inna awaja ma fi dhil'i a'lahu. Sasa mbavu zilivyo, angalieni mfano hivi, huu mkono hivi, fanyeni kama hivi, hizi ni mbavu.
Juu kuna kaubavu ka mwisho huku alahu, chini Allah alitandika mbavu pana, zimejikunja kwa ukubwa, zina uhifadhi, zinahifadhi mapafu, kifua, kwa sababu pale pana moyo, pana mapafu. Sasa ikiwa kama moyo ndio injini ya kuendesha mwanadamu kuchukua damu, oksijeni na kutoa nini na kurudisha, katikati upande wa kushoto kidogo umedakwa na mapafu. Yale mapafu ndio maana na yao yanakuwa yako na kitu kinayadaka, yani kina protect, kwa sababu kifua kikitikisika tu mtu anakufa. Kwa maana ni kigumu sana kifua, kwa ndani kimepangwa vizuri kihekima, kiutaalamu na nje vile vile. Kwa hiyo hizi mbavu za chini ngumu tena ndefu, na lakini vile Allah alipanga vile mbavu zinakwenda zinapanda juu, ndivyo zinakwenda zinapungua udogo, ukubwa, halafu zinajikunja zaidi, na ubavu wa mwisho kabisa juu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ndio unao ukunjufu, umekunjama sana. Sayansi hiyo hapo tumezungumza juu juu tu, hatujaingia ndani. Tuendelee. Fa in dhahabta, sasa jua kwamba mke wako kutokana na wewe kama mwanamume ni dhaifu yako, ni dhaifu yako, sio sawa na wewe. Ukiwa unaweza ukanyanyua kilo 50, yeye hawezi, atachanika. Kuna wanawake wengi hapa wamebeba beba kutoka supermarket mizigo, wamechanika chanika mabega, yani hospitalini nini, uchungu miaka na miaka, hawawezi kupona kwa urahisi. Kwa nini? Alinyanyua kilo nyingi, yeye mwenyewe teketeke, laini laini, ha? Alafu anaenda kukota na vutana na hizi nini vitu vya kuemelea ndani vizito sana, au hata zikiwa ni kilo 10 tu. Mama, emea pole pole kidogo kidogo dada, Usijikalifishi, kwa sababu ukishachanika mkono kaanza ya Allah ya Allah, mwezi wa pili mume wako sasa ataona mtihani. Sasa unadhani atajua kama ulikuwa umekwenda kuemea kwa ajili mchangie? Kina kaka mtanisame, sio wote, sio wote, lakini mwanamume hupenda mwanamke ambaye asiyeumwa. Kama tutadhani tuko peponi hapa, kuna kuumwa tu, au asiyekuwa na yala yala na tatizo fulani hivi. Kuna watu wengine kina kaka hawataki hivyo. Sasa ukiwa ukitaka umuweze mume wako, baki strong, na nguvu zako, shughuli zako za ndani, kila mara ukiingia tu unapanga mambo mazuri. Anakosa ujanja vipi? Atakutuhumu wewe hufai vipi nini? Unaona? Ama ukitaka au nimuonyeshe kama mimi nampenda sana, acha ninyanyue friji. Kuna wamama wako hivyo, Allah warehemu, mpaka wamekuwa walemavu. Sasa mitihani imeingia katika majumba. Allah warahisishie, awape wamezao subira. Na nyinyi na dada, waume zenu wakiuma kazi zikawa matatizo, Allah kupeni subra ili muzikane. Naam. Sasa ukitaka kwenda kunyoosha ubavu uliopindama, uliokunja sana, uliokunjika sana sana, kale kaubavu kajuu kabisa, kasarta, utauvunja tu. Wa in taraktahu, na ukiwa utauacha, fumbo kubwa sana, sallallahu alaihi wasallam, fumbo kubwa kweli kweli, da falsafa ya ndani. Na ukiwa utauacha ule kale ka upande ka ubavu kale ka kipande ka ubavu kale, utabakia vile vile. Lam yazal a'waj, lam yazal adhilu a'waja. Sawa, kwa sababu hapa wameniwekea fatha na mimi sipendagi kosa la kilugha, naweka taawili mwenyewe, natafutia hii hoja, nawapa nawatafutia hoja walioandika, sio walioandika kosa. Ule ubavu utabaki vile vile umekunjama. Sasa hapa kwa ufupi ni kwamba Mtume sasa anatuambia juaneni kitabia, msizui baada ya miaka miwili mitatu tabia mpya. Hapa hamunione kama nimeshazeeka. Kuna wengine wananitambua kidogo, babu, tumeona mengi. Mimi nilikuwa nasuluhisha miaka 80 baba na mama wakubwa kuliko baba yangu wa kunizaa na mama yangu. Sasa nilikuwa ustazi nasoma Madina, nikija Livu nawapa mawaidha pale Bujumbura kule Bwiza. Basi nilikuwa ndio imamu wa Bwiza, imamu mkuu. Sasa nakwenda kufanya suluhu ya baba na mama. Allahu akbar. Nikasema sasa hapa nitaanzia wapi? Kanibidi nijifunze ujanja. Nikamwambia mama, wewe baki kwanza chumbani, funga mlango kabisa, usitusikie sisi huku wazee. Tukaanza kumsikiliza baba. Nilikuwa niko na rafiki zangu wawili, mmoja ameshakwenda akhera, Allah mrehemu. Nilikuwa natembea na watu wawili, yani witri, tuko watatu, wazee wa busara na dawa. Dawa fanya mchezo, ukianza dawa mapema Allah anakupa baraka, vyeo. Lakini lillahi taala, hapana kwa ujanja wako na kutaka wewe, lillahi taala. Ndio baadaye nikamsikia, nikamwambia okay. Sasa bi mkubwa aliolewa pale alikuja na mtoto, yule mtoto akakuzwa na yule baba. Baba yule akamfundisha mpaka akawa dereva, kwa sababu baba alikuwa na magari. Miaka ikaenda mbele, magari yakapotea, akafilisika, hela zikaisha, akawa sasa ni mtihani na matatizo. Yule kijana amekuwa amekwenda naye amekuwa na pesa zake. Akija nyumbani, mama anachukua katika vitu pale, ndizi, vitu gani kidogo, anamfungia tena yule mtoto wake, na yule mtoto wake yule aliyekuja kumlelea pale anaishi kwake na ana vyake. Yule mzee hana nguvu tena, hana uwezo, anasema la haula wala quwwata illa billah. Bwana, itakuwaje wewe? Huyu ndo akutuletea sisi, sio aje tena chukulie hapa na vyakula vya dogo zake. Wewe utahukumu vipi hapo? Tunaendelea, nataka jibu kwenu eh? Hapa tuko kwenye kikao parliament, bunge, sio masuala ya darsa hapa, msio mnanichukua hivyo. Mimi napenda nilete mushkila, alafu na nyinyi munipatie, mkiona hayo, mkikumbana na hayo, kwa sababu huenda yakawatokeni huko, mtatatua vipi kitandawili hicho tega? Naam, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema ukiunyoosha utauvunja, ukiuacha hivyo hivyo utabakia hivyo hivyo umekunjama. Fumbo mfumbie mjinga. Lakini akaendelea kusema fastausu, narudi tena, fastausu binnisai khairan, na kuhusieni na nyinyi husianeni nyinyi kwa nyinyi. Ukimsikia jamaa yako amepamba moto, amekasirika, mimi namwacha bwana, ameniudhi bwana, hakupata malezi, mwambie pole pole kaka, pole pole. Waweza kumtia nje huyo ukaleta ibilisi. Unadhani watoto sawa? Huyu mmekaa miaka miwili mitatu, pengine mwingine msifanye hata mwezi mmoja, akaja na mambo yake special, tabia zake zimekunjama zaidi, mbavu zake zote ndogo, hamna hata kubwa. Mutafaqun alayhi. Hadithi hii imesahihishwa na wazee wetu wawili kama kawaida. Muttafaqun alayhi tumeshaizoea, sisemi tena tafsiri. Muttafaqun alayhi, kila dada na kaka hapa maana yake nini tayari eh? Kisha tunakuja kwenye wafi riwayatin fi sahihaini, sahihi moja.
Sahihain, sahihani mbili, fi sahihaini, sahihi mbili, Imamu al-Bukhari ya kwake peke yake huko na Imamu Muslim ya kwake peke yake, muttafaqun alayhi, wamekutanisha hadithi moja, wote wamekutania hapo. Kwa hiyo vile vile katika kitabu cha mmoja mmoja hapa upokezi mwingine unaendelea, almar'atu kadhil'i, tunarudi yale yale, mwanamke yeye toka nywele zake mpaka kucha zake za miguu, bwana ameumbika katika udhaifu. Angalia kucha za wanaume ngumu. Kuna sio wote, lakini kuna wanaume wengi akikata kucha anaomba kisu. Mwana mama anaomba akate kucha na kisu hata akiwa na miaka 60. Ile ile tu kile kidude kidude kile cha chuma, tak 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 tak, mara moja kisha maliza. Usileti mambo ya kuleta mambo ya nguvu nguvu hapa bana. In aqamtaha kasartaha, ukitaka kunyoosha mwanamke unavunja. Kama vile vile ukitaka kunyoosha ubavu unavunja. Hatusemi kina mama wakunjame, hapana. Au wacha niendelee na tabia zangu tu mbaya, hapana. Ukijua tabia yako mbaya, futa haraka, ondoa. Kama mume wako haipendi. Lakini kuna wengine wanaume wanapenda tabia mbaya. Tuseme hapa Wakongomani wanapenda mwanaume akishikwa na mwana, utaniua, utaniua. Yani bana, yani kofi moja tu litamuua mwanamke, lakini anamdaka mume wake mbele ya watu, utaniua barabarani. La ilaha illa. Watu tumeona mengi katika zile nchi zetu, sijui kama yako huko kwenu East Africa huko, lakini naona wamama wengi waungwana huko, hawajaweza, watagombania ndani chumbani, ndio vizuri kabisa. Wa in istamta'ta biha istamta'ta wa fiha iwajun. Sasa kama ndio mke unaye huyo, mnaye miaka 5, 10 na nini, mumefika huko hamkufurahishana, hamkuridhishana katika vitanda vyenu, haiwezekani. Siku ya ndoa tu ni kama vile ni faradhi kujuana kimwili. Ikipita ya kwanza ya pili, hata watu wanapiga kelele huku mjini, nyumbani, familia inahangaika, kuna nini? Binti yetu amekataa au mume taabani hawezi. Lakini hapa Mtume sasa anasema ukiwa utastarehe naye, endelea hivyo hivyo, tia katika mind yako kwamba yeah, that is nice sweet, ndivyo ilivyo. Zile tabia zake zile nini zisahau, zisahau kidogo hapo. Hey, istamtata, endelea, ulifanya hivyo na utaendelea unafanya. Wafiha iwajun, pamoja na kwamba yeye ni ile mbavu iliyojikunja. Halafu kipande cha kufuata ni kwamba Imam Muslim naye sasa peke yake rahimahullahu taala anasemaje? Anasema hivi, alipokea kwamba innal mar'ata khuliqat min dhil'in, mwanamke aliumbwa katika ubavu. Lan tastaqima laka ala tariqatin. Sasa kwa kuwa ameshakunjama, ukiukunja ule ukiunjua utauvunja. Huko chini kuna mengine yanakuja yanaelezea. Sasa anasema Mtume sasa anasema hakika mwanamke kaumbwa katika ubavu, hutoweza kamwe katu mpaka siku ya kiyama, hautoweza wewe ha? Hautoweza kumnyosha, lan tastaqima laka, hata kuwea mkamilifu. Ndio maana tastaqima laka, tamko lizuri hapa, hata kuwea hata siku moja mkamilifu. Na vile vile na wewe mwanamume hutokuwa hata siku moja mkamilifu. Sawa, ikiwa ni tabia au mapatano atayasahau, au mmepanga habari fulani, mradi atakoroga. Yani mama wakati mwingine kuna mama mashujaa, lakini kuna wengine wengi sana ndio Hawa wanasema hapa lan tastaqima lak, hatoweza kuwa mnyofu kanyoka kwa njia yoyote ile. Fa in istamta'ta biha, ukiwa utastarehe naye basi istamta'ta biha wa fiha wajun, unafanya hivyo na wewe unajua kwamba hamna wasiwasi, amepinda. Wa in dhahabta tuqimuha, ukitaka sasa kumnyoosha basi ni kama ule ubavu, kasartaha, utamkata utamvunja. Wakasruha, na kumvunja mwanamke ni nini? Talaka yake. Talaka maanake at-talaqu maana yake ni, unaona kama vile mtu amefunga kamba mbuzi wake, kondoo, akitaka kumwacha huru aende kula kule yale kule, anamfungua. Akimfungua yule mbuzi au kuku au mnyama yote anakwenda mbali ya pale alipokuwa amefungiwa. Kwa maana hiyo, ndoa ni mkufu au kamba baina ya mke na mume. Wengine wakwambia pingu hizo kweli. Sasa tamko la talaka, talaka yatliqu talqatan, hata risasi ile papa inaitwa talqa, talqa. Maanake sasa si kitu chepesi, kikitokea kinakuwa kimekata mambo mengi sana. Talaka sio mahala pake. Naam. Kwa hiyo ukivutana na mwanamke au mwanamke akivutana na mume sana, kila siku vita vita vita, kota kokota ni kokota, vuta ni kuvuta, mwisho wake ni talaka. Hadithi ya 274. Wa an Abdullah ibn Zam'ata radiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yakhutubu wa dhakara an-naqata walladhi aqaraha فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ انبعث أشقاها انبعث لها رجل عزيز عارم منيع في رهطه ثم ذكر النساء فوعظ فيهن فقال يعمد أحدكم ويجلد امرأته جلد العبد فلعله يضاجعها في آخر يومه. ثم وعظهم في ضحكهم من الضرطة وقال لم يضحك أحدكم مما يفعل؟ متفق عليه. Abdullah bin Zam'a ni mmoja katika vijana wa Kikureshi, alikufa mapema sana. Yani anasifiwa alitangaza hadithi mbili tu. Kwa hiyo hakujulikana sana. Sasa anasema annahu, yeye Abdullah samia an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, naam, yakhtubu, kwenye hutuba yake, yani kwenye hutuba yake mimbar, wa dhakara naqata, akaikumbusha ile ngamia iliyochinjwa wakati wa Nabii Saleh alayhi salatu wassalam. Walladhi aqraha, akamtaja na yule aliyechinja kwa kibri tu, Allah anakataza, wao wanachinja tu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, rasulu wa Allah, mpenzi wa Allah, mjumbe mwenye ujumbe mzito kutoka kwa Allah akasema, idh ba'atha ashqaha, hiyo iko katika surati Shamsi, washamsi wa duhaha, kule hii aya ndiko inapatikana. Ukitaka kujua vizuri kisa hiki rudia kule. Hapa tuko kwenye ufupi ufupi wa habari. Naam, imbaatha laha rajulun azizun, maana yake ashqaha, imbaatha, alisimama wakati Nabii Saleh anawakataza jamaa mmoja katika kabila tukufu, Unajua Waarabu hawa pengine na hayo yapo katika nchi zingine, lakini sana sana Sisi tumesoma dini, tumesoma historia ya Waarabu sana, ndio maana tunakuwa hatuna mifano mingine ya wazungu, Wahindi, Wafursi wala pana. Imbaatha laha, kijana mmoja akachukia, akasirika, unatutisha nini bwana? Na hii ngamia mimi nakwenda kuichinja. Aliposimama alikuwa anajivunia nini? Azizi kwanza katika mji wake alikuwa anajulikana ni mtu wa maana mkubwa, arimun maniun, arimun amejaza misuli, kanona kweli kweli, mzee wa stamina huyo. Alafu maniun fi rahti, kabila yake au wanaitaka batnu min butuni, batnu ni tumbo au kabila, ndio vizuri. Walikuwa wanamchunga. Thumma dhakara nisaa, kisha Mtume saa sallam akawa anakumbushia kuhusu wanawake. Fawaadha fihina, akazungumza mengi kuhusu kina mama. Sawa. Faqala, alipofikia kutaka kumaliza kauli yake akawakumbusha wanamume, yaamidu ahadukum, mmoja wenu wakati mwingine anakusudia au anaazimia, anasimama, fayajlidu mraatahu jalda alabdi. Unajua Arabu kabla ya Uislamu walikuwa wakali sana, yani mwanamke alikuwa hasemi, Anasimama mmoja wenu anamchapa mijeledi. Mijeledi ni zile fimbo kali kali kama sijui ni mikia ya farasi, kwa inaumiza sana ile. Wazungu walikuwa wanapiga sana watu weusi pale, unaona mtu anapigwa mpaka anachanika, anapigwa tu mara moja anachanika, anapigwa kwingine anachanika, anapigwa anachanika. Ndio yale akina Bilali radhiallahu anhu wengine wote, ndio mjaledi ule, sio fimbo aswa, sio fimbo ya kawaida ya mtu fulani. Unaona, naumiza sana, anachana. Unampiga, anasimama mmoja wenu amekasirika, ameudhiwa, anaenda kumpiga mke wake kama anapiga mwanamume mtumwa. Kwa sababu mwanamke anaitwa ama au jaria kama ni mtumwa, pia wakati mwingine bila utumwa, lakini mwanamume anaitwa abd. Abd huyo hakuna jina lingine, ni mtumwa, ni mwanamume. Anampiga mchana vibaya kweli kweli na kisirani, nini umeniudhi, sijui juu supu haikuiva vizuri, ugali umetepeta, sijui nini, wewe wali haukuiva vizuri, ubwabwa umekuwa mgumu au umeungua, kitu kama hicho tu kinampiga mwanamke. Halafu baadaye usiku, yudajiuha min akhiri yaumihi, usiku anapokwenda kulala kule kitandani, mke wangu geuka, mke wangu unaonaje, mke wangu nakutamani. Wewe umempiga kama unapiga mtumwa, unapiga ha? Ulisahau kwamba jioni yupo. Wanamume chungeni. Kuna wengine wanamume wanapataga vichaa wakikataliwa huko vitandani, vichaa vichaa. Kuna wakati mimi nilikuwa napigwa simu saa 7 za usiku, ustadhi, mimi nimeshindwa kuingia ndani. Imekuwaje? Mbali sasa mimi nitakuja saizi. Nisaidie bila hivyo siingii ndani. Mama watoto kafunga na funguo na ndani kaigeuza, yani ufunguo kaugeuza. Unajua kuna namna ukiacha ufunguo waweza kutoka nje ukasukuma ufunguo wa ndani ukaanguka. Lakini dada yule Allah sana namna kisha kwenda akhera, sababu hawakuelewana kabisa wala hawakudumu. Mke anafunga ufunguo, aishaloka anauweka hivi, anauweka ili atakayeingiza ufunguo kwa nje hawezi kufungua. Kina mama muogope, ogopeni yake wako na mambo vitimbi Allahu akbar. Tunaendelea. Kina mama msinione, msinisikie vibaya, mimi nakuteteeni sana nyinyi wadhaifu kama hivi. Mtume salama anawatetea na mimi natetea sana, mpaka asema bana huyu shekhe bana, shekhe wanawake, potelea mbali. Kiwa utasema mimi shekhe wanawake, wewe shekhe wa nani? Wa miti? Potelea mbali. Muhimu kina mama wakitulia katika majumba wakaishi na waume zao pamoja na mivutano, lakini wanaishi pamoja, wanaishi pamoja. Tunataraji watoto walelewe Katika hali za mapenzi ya wazazi, hali ya mshikamano, wawe ni fundisho kwa watoto wao, na wao watakapokwenda kuoa na kuolewa, sisi tunataka tuishi kama baba na mama. Tumswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuseme Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallim. Huu ni mwezi wake, lazima niwakumbusheni nyinyi wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima niwakumbushe. Mimi kila siku niko naye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sina matatizo, simsahau kwa sababu kama nikimtaja tu Allah naonaga la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kila ukisoma Qurani unaona imeshuka kwa nani? Kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma tu aya mbili tatu unaona matatizo yaliyompata, kama aliwahi kushinda vita hata moja mbili, starehe kidogo hiyo, unamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam saa zote, labda ukienda kulala. Naam, tunaendelea. Kisha anamuita mama watoto, hebu geuka usiku. Thumma waghadhahum, kisha akawapa tena mawaidha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua alipokuwa anatoa mawaidha, jamaa mmoja alitokwa na upepo kwa sauti bup, akaponyokwa. Kisha yeye mwenyewe akajicheka, na wakati yuko anazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza, akawasikia. Kisha waadhahum fi dhahikihim min ad-dartati, kutokana na pumzi hiyo ilimtoka hiyo mmoja katika masahaba wake. Unajua watu wengi hucheka na wengine huhuzunika. A'udhu billah, sijui nini kuwaje, kula maharage mengi sijui nini. Waswahili, mimi nilipotoka huko nikozaliwa mikoani mbali, kulikuwa tunakula maharage bila kujali. Kufika Bujumbura nikakuta Waswahili wanaunga sukari chai ya asubuhi ile, ana katika nyumbani kwake au kimgahawa kirestaurant kidogo, anakula ndazi na maharage, lakini anaunga sukari. Kaambia inakuwaje kuchukua sukari kuunga katika maharage? Ukiunga hii inakata kufura tumbo, yani na kuvimba tumbo, inakuwa hakuna pumzi za ovyo ovyo mbele ya watu kama huyu sahaba. Alichekesha wengine. Basi akasema, kwa nini mnacheka kutokana na hii hali imemtokea ndugu yako, au mwenyewe akajicheka? Waqala, akasema, lima yadhahaku ahadukum mimma yafal, vipi mmoja wenu anaweza akajicheka mwenyewe? Kwa hiyo mtu akitoa pumzi kwa sauti asicheki, ahuzunike. Kwa nini anacheka? Kwa nini? Yaani kama vile ambia, we huyu huone haya, huhuzuniki kujamba mbele ya watu hapa, wanaume mwenzako na nini barazani, alafu unacheka. Sio tabia nzuri ki psychology inakuhangaisha na wewe kama unajipenda utakimbia watu, utakosa amani. Pia kimurua, kiheshima, utaonekana wewe ovyo ovyo, wewe vipi? Hufai bana kuwa mtu wa heshima mbele ya watu, hata akiwa ni mwanamke vile vile mbele ya wanawake. Labda kama anaumwa, kwa sababu maradhi ni kitu kingine, lakini kama ni kawaida hivi, ukitaka kwenda popote pale, hebu jitengeneze vizuri, nenda adabuni nini, utoke unajua niko sure kwamba hapa na masaa matatu manne hadi nitakaporudi nitakuwa vizuri, right kabisa, nimependeza, wala sitochafua mazingira. Naam, hadithi inaendelea 275. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, naam, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama la yafraku mu'minun mu'minah in kariha minha khuluqan radiya minha akhar au qala fi riwayatin ghayrahu, rawahu Muslim. Abu Huraira anatupokelea maneno makubwa sana. Wakina baba, hebu sikilizeni, na mimi nikiwemo. Mimi siachagi mwanamke bwana, siachagi mwanamke, labda akiwa atafanya kosa la hatari na makosa mengi yale ambayo Ni hatari sana. Kuna wakati mtu anakusudia kukuudhi mpaka anasema huyu anaweza kuniua huyu. Pale unamwambia hebu kaa pembeni, lakini bila chuki. Mtume sasa anakataza chuki. La yafraku mu'minu mu'minatan, Muislamu asimchukii mwanamke Muislamu mwanamke mwenzake mu'mina, mu'min mwanamume asimchukii mwanamume mu'mini mwenzake mwanamke, kwa maana kwa kuwa mnaishi pamoja, mtu anakuwa na tabia nyingi nzuri na mbaya. Akasema in kariha minha khuluqan, wakati mwingine anachukia baadhi ya tabia mbaya ambazo hazimridhishi bwana. Kuna mwanamke anamkera mume mpaka mume akienda huko kwenye vikao na magenge wana mwenzake ndo anapumua, lakini akiwa ndani, wewe baba fulani, mbona hiyo suruali mbaya? Wewe baba fulani, hicho kikombe mbona hujakiondoa? Wewe baba fulani, kama utadhani ndiye mme hajui kama ile na yeye huyu anakereka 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 mpaka mlima wa kero unajaa. Vile vile pia mwanamume, kuna mwanamume anaoa kwa kuwa yuko na majumba mengi makubwa, magari na nini, mapesa, anajiona kwamba anaweza kumtreat mwanamke kama kitambaa cha kupakusia meza. Kuna watu walikimbia hayo majumba ya utajiri bwana, kwa sababu utajiri mkubwa ni moyo wako kuwa na amani, sio akiingia na mavazi na viatu na macheni na nini weka ya dhahabu na nini na jaza hapo, lakini akianza kutoa hapa mwanamke anaona makubwa, hii nyumba nitaiweza mimi, ujumba nitauweza. Anakimbia starehe zote, na alikuwa kila wiki anapandishwa ndege, nenda Paris, nenda London, nenda la kule. Hali ni kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam anatukataza kumchukia mia kwa mia mwanamke. Lakini siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa, kisha kuoa yani pale pale usiku ule ule akaambiwa neno na yule mtoto mwanamke wa binti Johni. Kuna Myahudi mmoja alikuwa anaitwa Mzee Johni kule Madina, katika Mayahudi. Lakini walipokuwa wamepambana nao na nini, kashika ngawira, Mtume sasa akachukua binti yake, binti ya yule Yahudi, kiongozi wa Mayahudi. Sasa kwa jeuri ya yule mtoto mwanamke, kwa kuwa alikuwa kiongozi wa Mayahudi, babake kiongozi wa Mayahudi, akamtamkia tamko, wewe unanifaa mimi wewe? Yani mimi sikufai wewe. Unasikia tamko? Chungeni kina dada, chungeni, chungeni vizuri na kuhusieni. Huu ni uhusiano wangu nakupenda. Chungeni, mwanamume anapendaga asidharauliwi bwana. Unaweza ukafanya mengi ukasema na anakutazamisha macho, ila ukimgusa kwenye heshima yake ana pale pale anaamka. Dada, naona hatueneani, mimi na wewe hatuko sawa. Wewe mrefu sana, mimi mfupi sana. Wewe tajiri sana, mimi maskini sana. Wewe sasa, kwa hiyo nenda kwenu, hapa ni kwangu, nenda kwenu, tumemaliza. Mtume sema akampa talaka bila hata kumuundama. Binti John, kisa tafuteni hicho kisa cha binti John. Kwa hiyo sidhani mchezo. Maneno matamu yalimtoa nyoka pangoni, yalikuza undugu, urafiki na uke na ume, mtoto na uzazi, undugu, urafiki. Sawa, tunaelekea mwisho wa hadithi hii akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huenda wakati mwingine ukachukia baadhi ya tabia zake na baadaye kuna zingine ukapenda. Unaweza kuchukia baadhi ukapenda baadhi. Imam Muslim ndiye katusahihishia hadithi hii na 276 inasemaje? Wa an Amr ibn al-Ahwas al-Jushami radiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hajjati al-wada'i yaqul ba'da an hamida Allah ta'ala wa athna alayhi wa dhakkara wa wa'adha, thumma qala ala wastawsu bin-nisa'i khaira fa innahunna awanun indakum laysa tamlikuna minhunna shay'an ghayra dhalik illa an ya'tina bifahishatin mubayyinah fa in fa'alna fahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna darban ghayra mubarrihin fa in ata'nakum fala tabghu 'alayhinna sabila ala inna lakum 'ala nisaikum haqqan wa linisaikum 'alaykum haqqan fahaqukum 'alayhinna alla yuti'na furushakum man takrahun wala ya'dhanna fi buyutikum liman takrahun ala wa haqquhunna 'alaykum an tuhsinu ilayhinna fi kiswatihinna wa ta'amihinna. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Hadithi ndefu, lakini hebu sikilizeni, inatusaidia kupambazukiwa zaidi. Amru huyu bin Ahwas radhiyallahu anhu alipokea akasema, nahu alimsikia Nabii wa Allah sallallahu alaihi wasallam katika hajatil wadai, wakati wa hija ile ya kuaga yake, ndio ilikuwa ya mwanzo na ndio ilikuwa ya mwisho. Alisemaje? Ewe Amru, yaqulu baada an hamida Allah, baada ya kumsifu Allah, kumhimidi Allah taala mtukufu, na akarudia tena mara mbili mara mbili, akawadhakara, akatoa mawaidha ya kukumbusha. Kisha akasema, ala, nisikilizeni enyi wanaume, wastaus binnisai khaira, muwe mnahusiana wanawake kwa ajili yao kheri. Fa innama hunna, kwa kuwa wao awanun indakum, wakiolewa wanakuwa kama vile wamefungwa, wako nyumbani mwenu, hawezi kuolewa tena na mtu mwingine, labda wewe ufariki au umwache. Sawa. Laisa tamlikuna minhunna shay'an ghaira dhalika, na hamna chochote mnachokimiliki ila ni hivyo tu, kwamba ndoa ni pingu za maisha. Isipokuwa sasa kunakuja mchafuko. Kuna baadhi ya kina mama wanachafuaga mazingira, wanasema illa an yatina bifahishati mubayina, ila mwanamke akileta uzinifu wa wazi nyumbani au kule atakakokwenda kutembea kwa marafiki zake, anakwenda kwa shangazi, kumbe anakwenda kwa somo kama ni nani mwenzake, rafiki yake katika maovu. Fahisha wakati mwingine yawezekana kuwa ni maneno machafu. Fahisha asili yake katika Qurani ni wala taqrabu zina, msisogelee zina, innahu kana fahishatan wa saa sabila, kwa sababu ni uchafu. Zina ni uchafu na mbaya, tabia mbaya, njia mbaya, maneno mbaya. Kwa hiyo ikiwa ni uchafu kwanza, ina maana hata matendo mengine mabaya yanaweza kuwa ni machafu. Na tuna tafsiri vizuri, tunakwenda vizuri. Sasa Rasul sema akasema, ila akianza hivyo, mfano fahisha mubayina, zina ya wazi kabisa, amekamatwa bila ubishi. Fa in fa'alna dhalika, au akiwa amefanya makosa ya wazi na kila kitu, basi fahjuruhunna fil madaja, wakitenda hivyo basi katika vitanda, fil madaja, katika vitanda, sio wengine wana vitanda viwili na magodoro matano. Siku atagombana, wewe nenda kalale kule karibu yangu, au nenda chumba kile cha watoto. Hapana, hiyo haimo. Ni kitanda kile kile, ila mnapeana migongo kama karata. Sijui ni mzungu wa pili, sijui ni mzungu wa nne, wa tatu. Hawati zamani wale mizungu, wale wazungu wawili wale, japo wamevaa wamependeza pale kwenye karata, lakini hawaangaliani, lakini wako kwenye karata moja, kitanda kimoja, huyu shuka yake, huyu shuka, utajijua, lakini kitanda kile kile. Na vitanda vya zamani vilikuwa vizuri, havikuwa vipana vitabu vya kama hivi hivi nini magodoro ya foma mita 2 2 3 3. Hapana, walikuwa wanasogeleana kitanda cha mita 1 mke na mume, safi sana, yani mwili kwa mwili, hapana mbali mbali. Sasa wakati wa baridi itakuwaje? Huyu amelala kule, mwingine amelala kule, kitanda kikubwa, chumba kikubwa kimetoka China, kumbe kinaleta mtengano. Punguzeni upana wa vitanda kina baba na mama. Kama wewe wazee baba, vijana hawawezi kujua yote haya, ndio bado wanaingia katika maisha. Sisi tunatoka katika maisha. That is no same, eh? Sio namna moja. Eiwa. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fil madaji, katika halafu wakiendelea na kero na nini, msiwapi talaka, basi muweza kuwapiga na vileso vile. Unachukua kileso kitepe changu unampiga nacho, fadribuhuna kwa kitepe, hapana kumpiga ngumi kofi, hapana. Bana toka toka toka, bana takupiga mimi Anakimbia chumbani kidogo, shetani anaondoka. Naam, hata ukimgusa basi ghaira mubarrih, usimuumizi, usimchani. Kama kuna wanawake wengine wanapigwa utadhani amegongwa na gari, anauliza mwanamume gani? Mimi kuna dadangu moja nilimtizama hivi amepigwa na kijana mmoja kule, nikamwambia baba, mimi nataka unikutanishe na baba yake na huyu kijana, mimi sio wewe, mimi kaka yake na huyu mtoto mwanamke. Nina miaka mingi nina wanawake zangu na nini, sijapiga hata mmoja hata kofi. Huyu anajivunia nini? Nikamwambia yule kijana mbele ya baba yake, wewe koma tena, usirudi tena. Ukimgusa huyu sikio mikono yako itavunjwa, hutorudi kupiga mwanamke tena. Kweli mpaka nilipoondoka mimi walikuwa bado vizuri, mashallah. Wakati nilikuwa nauliza uliza, vipi hakuna tena mangumi au misumbwi? Karate zinaruka huko. Mke nasikia na yeye dadangu si mdogo, hata kama nilimtetea. Naam. Bas fa in ata'anakum, ikiwa takutini, fala tabghu alayhinna sabila, msiwavuki mipaka yao. Sawa, heshimuni mipaka. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna inna lakum ala inna lakum ala nisaikum haqa, jueni kama wao wake zenu kwenu wanazo haki nyingi, tusizitaje hapa, nyingi, ziheshimu. Na wao pia wanawake wajue kama walinisa inna lakum ala nisaikum, nyinyi muna haki wake zenu wawatendeeni haki walinisaikum alaikum haq, na wao pia wana haki mnafaa kuwatendea. Fahakukum alaihinna, kama mfano wa haki zenu nyinyi mnafaa kuwatendea wao alaihi no, haki zenu nyinyi mnafaa kutendewa na wake zenu. Sikilizeni vizuri eh? Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Haki wakina mama, sikilizeni. Mtume sasa ameanzia wakina baba bila nongwa bila chuki. Mtume sasa anasemaje? Haki zenu nyinyi kina baba wanafaa wake zenu kukutendeeni, alla yutina furushakum man takrahun, wasithubutu kumpandisha vitanda vyenu msiowataka. Hapa unaweza kadhani ni wanamume. Hapana, hata wale wanawake wengine wale washangingi shangingi wale watu wa ujanja ujanja wa husda, anaweza kuja chumbani kwako akakuharibia mazingira ya chumbani. Wewe unadhani umemkaribisha rafiki yako kitandani kwako. Kweli hata mimi sipendi kule barazani, mwanzie huko mwishie huko, pale chumbani. Watu wengi, wanawake wengi wameachika hapa, wameharibikiwa maisha yao. Wanadhani wamemkaribisha rafiki kitandani, wewe tuongee. Unaona kitanda kimechoka chini hiki na nini. Hadithi inanichukua muda kidogo mpaka dakika zimekwisha. Hebu tumalizie tu basi hii mbio mbio kidogo.
Wake wasiingizi vitandani au vyumbani vya waume wanawake wanamume wasiotakiwa na waume zao. Takrahun, sawa. Wala yaadhanna fi buyutikum liman takrahuna, wala wasiingizi. Sasa licha ya chumbani na kitandani, hata kumkaribisha tu barazani yule usimtaka wewe, unaambia bana, huyu simtaki, ni mtu muovu. Kuna wengine wanaume nao wajanja wanakataa watu, kumbe yeye mwenyewe muhuni huko. Mke kama yupo anaingiza watu, na hiyo hiyo inakurudilia na wewe haki zake yule. Usiingize mtu kama hayupo. Naam. Ala wa haquhunna alaykum, na wao wana haki ni zipi? Antuhsinu ilayhinna, muwatendee wema. Fi kiswatina, katika mavazi, mswanulie nguo za euro 2-3 bana. Kuna wanaume wakavu wewe wagumu, akiona la nguo ya euro 20, 30, 40, bana bana, mume wangu nimekuletea zawadi mke wangu nini, kumbe mlembe mlembe tu. Basi wewe katika kumvika wataamihinna na chakula chao, sio unakwenda kula hamburgers huko kule na warafiki zako na nini, mke wako huko umemwachia dagaa. Hapana, kama unakula vizuri huko nje, mletee na yeye katika kifurushi 100 kwa 100, hapana 50 kwa 20. Imamu Tirmidhi ndiye aliyetusahihishia hadithi hii na akasema hadithi nzuri sahihi. Bado hadithi mbili tu tumalize mlango, hadithi tatu tutazimaliza kesho insha Allah taala, tukimwomba Allah jalla jalaluhu tuwe tumesoma vizuri, tumepata uhondo utamu wa kusoma na kusomeshwa na mzee experience. Kaona mengi, kasikia mengi lakini tu haya tu kavu kavu tu, waulamaa wote anakuwekea hapo vitabu vyote nani na wale maswahaba na nini na nini, utayaweza. Lakini hapa mimi sikuletee habari za waulama, na mimi nasema tu fulani na fulani fulani, nasema tu waulama walisema, waulama wetu, kwa kuwa nimewasoma siwezi kuwasingizia. Namuomba Allah anijalie niwe nimefikisha ujumbe vizuri nanyi mmeupokea vizuri. Semeni amin.
Amin. Magharibi tena. Shamaliza.
Mbona sioni amini hata moja? Au dua yangu haikufika? Afadhali hata wewe mmoja wetu Ulaya umenitoa piko. Na Abu Zakaria vile. Amina, Allahumma amina. Asante sana. Haya, kina mama wamekaa kimya tu na mzee Maka pia amina. Naam. Allah tujalie tu watu wa Maka bana, tunaipenda Maka, tuende Maka, tuishi Maka, tufie Maka bana. Naam, kina dada nimewaudhi, mbona hakuna hata amini moja? Abu Zakaria, unaona ni mababa watupu leo. Haya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Rabbi, tupe mwisho mwema, tufe wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tufe tufufuke naye katika kisima chake na utuingize pepo sote kwa rehema zako. Allahumma, tupe elimu ya kutufaa na utunufaishe kwa elimu nzuri, utupe maisha mazuri katika familia zetu, katika miji yetu na vitongoji vyetu, hadi kufa kwetu tufe maisha mazuri, vifo vizuri, hapana vifo vibaya. Allahumma salli wa sallim baraka ala nabina Muhammadin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.